Ushawahi jipima status zako za kispiritual? Na unaweza taka kujua kujipima, nikuonyeshe venye utajipima. Eh? Ushawahi kaa hivi ukajipima kama uko na hasad, uko na black magic, ukajipima kama uko na jini, ukajipima kama uko na laana za ukoo, ukajipima hizo vitu zote. Guys, mkuwe mnajipima hii vitu. Na nataka nikufunze venye utajipima na nikuambie dalili. Manake, kama mtu kama mimi ningeanza ama ningejua nikiwa na miaka 18, nijue nina matatizo ya kispiritual, kuna vitu singefanya. Kwa sababu ningejua hata hizi vitu nikifanya hakuna mahali zitanipeleka, zitakwama tu. Na zitakwama na zitaniachia matatizo. Kuna vitu ninge avoid kwa sababu ninajua hizi vitu kwetu hazifanyangwi, hakuna mtu ashaifanya kwetu akafaulu. Hii ni mfano nakupatia. Ningejua kujipima hizi vitu, ningeangalia nione mbona sijaiona hizi vitu kwetu. Kwa hivyo ningefanya venye leo nafanyanga, nijipime nione kama hizi vitu zitawaka, ama niangalie nijue kama kwetu hazijaifanywa, mimi nitafanya nifanikiwe namna gani. Ni sawa. Kuna ule mtoto mmoja, na nitakwambia huyo mtoto ni nani. Kuna ule mtoto mmoja tu kwa familia, wengine wote wanaweza kashikwa na black magic, wengine wote wanaweza shikwa na generation curses, wengine wote wanaweza wakakuwa affected maybe kwa upande wa mama ama upande wa baba. Na sana sana nawaangalianga, nawaambianga angalieni upande wa mama, mkono wa mama. Kama unajua auntie akuolewa wa side ya mama, either ameolewa akaachwa, wengine wamejaribu imekataa, wengine wamejaribu mara mbili mara tatu ikakataa. Wewe kama wewe mtoto mwenye unaitanga wale mashangazi, usikimbilie. Enda kwanza upime. Upime lines zako, ujue hii ni kitu iko kwa familia, kwa mkono ya mama, ama ni kitu tu yani ni ile tu bahati mbaya. Unaona? Juu si kuachana yote inakuanga ni spiritual. Lakini guys, nakwambia ukiolewa mara ya kwanza inaweza ikakosa kuwork. Mara ya pili ikikosa kuwork, usiwahi enda kuolewa mara ya tatu. Sasa hapa ndio nakwambia ya kwanza ikikataa, ndio nakwambia mjue kujipima. Ndoa ya kwanza ikikataa, angalia ni nini ilikutoa kwa hiyo ndoa. Kama ni makosa yako utajua na utarekebisha ukienda next marriage, si ndio? Lakini unaweza ukapata kitu yenye ilikutoa kwa ndoa ya kwanza, umekuja ukaingia ya pili, the same thing ndio imekutoa. Angalia uchumba mulianzaje na angalia miaka yenye ulikaa kwa ule ndoa ya kwanza na yenye umekaa ndoa ya pili. Utapata zinaendana hivi. Na utapata vitu zenye zilifanyika kwa ndoa ya kwanza ndio zinakuja kujirudia ndoa ya pili. Hapo utakuwa umejua hii ni spiritual. Alafu ndio ujue ni spiritual after mumeachana na ule mume wa kwanza ama wa pili, ama hata wakati mwingine ni uchumba umekatika. Mkishaachana, bora tu mumeachana, mkitoka huku nje mko sawa kabisa. Sawa kabisa, hata mkipatana mnaweza mkaongea vizuri, mkatamaniana, yani ile sasa nilimwacha kwa nini? Unaona, unajiuliza sasa huyu, yani unakaa hivi unafikiria huyu mtu sasa tuliachana kwa nini? Unaona? Maybe hata yeye anajiuliza hivyo. Ni kwa sababu kuachana kwenyu ni kwa kispiritual. Si kutoka kwa moyo wenyu. Either kuna mtu alikuja akawatenganisha, ama kuna generation curses, ama kuna kifungo fulani kinatumika pale. Unaona? Na akioa mtu mwingine, unaona makosa yenye yalikuwa kwako hayajajirudia? Unaona? Na wewe ukiolewa mahali kwingine, the same thing ili happened kule inajirudia. Sasa hapo utajua makosa si wale waume, makosa iko kwako, na inaweza ikakuwa ni spiritual ama ni physical ama ni makosa, yani ni tabia yako. Kwa hivyo hapa ndio utajipima uangalie kama ni tabia yangu nirekebishe, kama si tabia yangu, hapo ndio utaingia kwa ulimwengu wa kiroho yenye tunasemanga vitu za kufanyiwa rukia. Kitu ya pili, unaweza ukaona vitu zako zimefungika, unajiona hauna bahati. Nataka nikupatie kipimo kizuri sana. Ukitaka kujua wewe Mungu amekupatia neema, na ukitaka kujua uko sawa, anga zako ziko fiti, sawa. Na ukitaka kujua kwa lugha rahisi yenye nyinyi mnaelewa wa Kristo, nyota. Ukitaka kujua nyota yako ni kali na ina shine, sawa. Mwanamke, after umeachana na ule mwanaume ulikuwa na yeye, nini ili happen kwake? Maisha yake ilianguka chini? Hapana. Alifutwa kazi? Hapana. Aliumba yumba? Hapana. Wewe ni mwanamke uko sawa. Maana ukienda kwa mtu, hata tembea kwa mtu, ukitaka kujua nyota yako iko sawa, yani ukitaka kujua wewe uko sawa, ni vitu tu zimejifunga. Unaweza enda kwa mtu ukapata mke na mume wamekosana, hawaongeleshani. The moment umeingia kwa ile nyumba, wataanza kuongeleshana, atakwambia kiwe ndio hata umefanya tuongeleshane. Jua uko na neema kubwa sana Mwenyezi Mungu amekupatia. Wewe unatenga, yani watu kama wamekosana, wewe unakuwa unawarudishanisha kwa urahisi. Jua nyota yako iko, yani jua uko sawa. Wewe ukifanya kazi kwa mtu, vitu labda zilikuwa zinaisha, zinaharibika, utasikia ule mtu akianza kusema na vitu haziishi. Utaanza kuona ule mtu hata alikuwa na hasira na wafanyikazi mwingine, lakini wewe ana hasira na wewe. Unaona, juu vitu zake na kazi yake unafanya vizuri. Ukitaka kujua nyota yako iko sawa, ukienda kwa mahali kwa mtu, unaweza enda kukalisha mtu mahali akifanya biashara yake, atauza. Ama mtu akuja kuombe nguo yako avae. Akienda na hiyo nguo anakuja anakuambia, hii nguo yako iko na kismat. Unaona vitu kama hizo yani. Angalia kama kale katoto kalikuwa kanasema kwamba huyo mtoto amezaliwa, huyo mtoto angalia yeye ndio ameinua familia yake. Na hako ndio kale katoto nilikuambia kamoja kenye akashikangwi na laana, kenye akashikangwi na mizimu za kwenyu, kenye akakuangi affected. Unaona? Na wewe unaweza ukakuwa ni yako katoto saa hizi, lakini vitu zako zimejifunga. Ukiona vitu zako zimejifunga na ukienda kwa watu wengi, ukienda ukiwa na watu wengine vitu zao zinafunguka, lakini kwa upande wako zimefunga. Kuna watu pia wanajuanga kutumia mtu. Akishajua uko na hiyo neema, utakuwa unaona mtu akikwambia nipeleke mahali, tuende mahali, yani anakutumia, anakuambia kuja unikalisha kwa biashara yangu na vitu kama hizo. Mtu akikosana na bwana yake ama mke wake, unaona anakuambia twende kwangu tukaku, juu anajua ukiingia tu kwake kwa nyumba vitu zinafunguka. Hizi vitu ziko guys, na video inaenda kuisha, na na vitu nyingi sana za kuambia. Utaweza kujipima namna gani? Guys, ukiona vitu zako zimefunga sana, kila kitu unajaribu haiwork, hama mahali huko. Hiyo ni kwanza, ni kipimo cha kwanza. Uende town nyingine uone vitu zitakuwa aje. Kitu ingine, enda uchukue maji yako vizuri, ifanyiwe visomo. Ifanyiwe visomo, maombi vizuri, itiwe chumvi, ifanyiwe visomo, iwekwe madawa za kisuna, maherbs za kisuna. Ukuje uanze kuogea, angalia reaction yako. Kitu ingine rahisi, chukua miski nyeusi, chukua olive oil na black seed oil. Utengeneze mafuta yako, na sijui kama YouTube watakubali kunini, watakubali kuonyesha this is olive oil. This is olive oil, black miski and black seed oil. Sawa, wacha niwaambie hivyo nione kama wata nini. So utengeneze mafuta yako kama hii. Ndani nimeweka herbs zenye nimewaambia, nimeweka herbs zenye nimewaambia. Hii inaweza ikakaa miaka milioni 10 na haiwezi haribika. Nilitengeneza kitambo juu ile kitu nina need ni kidogo. Tengeneza sabuni kama ile yangu, uchanganyishe, utie maombi pale ndani. Nunua maji ya nini? Nunua hata maji ya hii video itaendelea kwa watu wa YouTube. Wacha nikate hapa kwa watu wa TikTok dakika 10 ndio tunaendelea na video yetu. Nimeona kwa TikTok Itaenda sana na watu wa TikTok wanga wana complain yenye tunaongelea kuhusu kujipima magonjwa, kujipima kama unaweza ukakuwa na magonjwa ya spiritual na hasadi na vitu kujifunga. Guys, nimekueleza kwa mapana kwa marefu kwa hiyo rekodi ya kwanza. Kama utapata hii kipande kwa TikTok, make sure unaenda YouTube uone full video. Sawa, hii niko kwa kipande ya pili. Nilikuwa ninawaonyesha zile ni vitu vipimo utatumia kujipima uone kama uko na shida ya hasad, black magic, generation curses na jini kwa mwili yako, kwa sababu hizi vitu ndio zina nini, zinakwamisha watu. Na guys, wacheni niwaambie, kuna kitu na kutoa hii kitu kwa mwili guys, kutoa hii kitu kwa mwili ni siku, yani nikuambie ukweli nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kutoa vitu zingine kwa mwili ni rahisi kabisa, lakini hii macho ya binadamu hii kuitoa kwa mwili ni ngumu sana. Ni ngumu sana na ni rahisi sana. Ebu imagine mimi nikikufanyia hasadi sahi, kwa mfano kama jana, kuna tabia hata wafanyikazi wetu wamejifunza na mimi nawafunzanga na wakemeanga kabisa. Jana inakuanga ni siku yangu ya kupika. Nimepika mimi ninajuanga chakula kikikuwa alhamdulillah kizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na kuanga, yani nashukuru. Chakula yenye nilipika nikapakua. Sasa kuna mfanyikazi mmoja alikuja akaona kile chakula akaniambia, hey, hiyo chakula inakaa vizuri, nataka nikufunze mama yangu. Immediately mtu akisema hivyo, mwambie sema Allahumma ala ibariki. Lazimisha huyo mtu, mlazimishe, mlazimishe atamuke neno. Nilitoka mahali nilikuwa nikamwambia sema hivi, sema 1 2 3 haraka hii chakula kabla hujaipeleka. Manake hiyo chakula mtu anaweza akasema hivyo, hiyo chakula iende iharibikie watu. Nilimwambia sema Allahumma ala ibarik, full stop, peleka chakula. Na nikamwambia mara nyingine kitu yoyote yangu ukitaka kuniambia kitu ni kizuri, tamka namna hiyo. Na hata wewe mahali unafanya kazi, nikamwambia mfanyikazi mwenzako akikutamwambia atamke hivyo, kwa sababu hizi ndio vitu zinatumaliza. Dawa ya hasad, either mtu atamke hivyo aseme kama venye sisi Wakamba tunasemanga ndicheni, yani ama akutemee mate akwambie tu ndicheni kwa Kikamba, yani hiyo ndio sisi tunafanyanga kwa Kikamba. Na ukikuja kwa upande wa hata nini, hii upande ingine ya Kisuna ni hivyo tu. Kama unajua mtu mwenye amekufanyia hasad, utaenda uchukue maji, akupatie maji yake ya udhu ama akutemee mate, full stop. Hakuna kitu ingine, hakuna hakuna chochote. Hiyo ndio dawa ya hasad. Lakini kama hujui ni nani amekufanyia hasad, na huyo mtu niliwaambia miaka mingi sana guys, nimekuwa nikiwaambia hiyo kitu. Hata inaweza kuwa ni mimi, mama yako, mfanyikazi mwenzako, mume wako, mke wako, mtu yoyote anaweza kukufanyia hasad. Kuna watu wengine hawajijui kama mdomo zao ni mbaya, na kuna wengine wanajua wanafanya makusudi. Na guys, kutoa hasad ni ngumu sana. Watu wengi wamefungwa na hasad kijicho. Kwa mfano, acha nikupatie mfano. Si unaona leo nimevaa mask? Why? Hii wiki yote nimekuwa nikiwaonyesha kutengeneza uso. Unaweza ukaimagine ama unaweza ukaniamini nikikwambia wakati nilianza kuonyesha kutengeneza uso, unaweza ukaamini uso wangu imekuwa mbaya. Kama leo nimeamuka, si jana nilionyesha pia, nimeamuka vitu zimejaa kwa uso. Unajua hiyo ni nini? Ni hasad. Sasa kuna mmoja wa watu ameona hiyo na akanitupia hasadi. Juu maanake hasadi unatupiwa hata kwa mitandao. Hiyo ni nini nakwambia, ni example nakwambia. Sasa kama unajua namna ya kutoa hiyo hasadi, ndio nakwambia na ndio nilikuwa nawafunza. Ukijua namna ya kuitoa, unaitoanga dakika tu moja. Si nimewaonyesha hiyo mafuta yangu, hiyo mafuta, na nikawaambia namna ya kumix, si ndio? Niliwaambia kuna ile sabuni yenye nimeitreat, si ndio? Kwa sababu najua mimi ni mtu wa kujianika na hizi vitu zitanipata. Kuna maji yangu ya Zamzam.
Guys, ndio nilikuwa nawaambia kujipima kwa haraka. Tumesema ni kuhama mahali huko, kama mahali unakaa pamejifunga sana, vitu haziendi, hama, enda mji mwingine, anza kuona vitu zitaenda namna gani. Aya, chukua maji yenye iko treated. Sisi tunasemanga Quranic water. Sasa wewe Mkristo, sijui mtaiita Biblia water ama mnaitanga aje. Chukua hiyo maji kwanza, iende ifanyiwe, wewe uende uombewe, ufanyiwe total deliverance, ama Mwislamu ufanyiwe rukia. Sawa? Ndio sasa uanze kujipima. Kuna zile reaction zenye una reactingi ukiwa na jitu, na kama hauna mahali unaweza ukafanyiwa hiyo rukia ama total deliverance, ndugu zangu, saa hizi mambo ni digital. Unaenda kwa YouTube, unachukua earphones, unaweka kwa masikio, rukia kwa masikio, unalala nazo, unaanza kusikiza. Mwili yako itareact kama uko affected na kitu yoyote. Mwili ina react na inakuonyesha. Hapo utajua mimi niko affected ama siko affected. Ukisikiza rukia, ukiweka earphone usikize rukia, moyo unaanza kupiga haraka kama uko affected, moyo unaanza kupiga haraka, unashikwa na hasira, unashikwa na kimbi, na goosebumps zinaanza kutoka, unaanza kusikia kiwewe, yani utareact. Jua uko affected mamangu, na uko strong affected. Sasa hapo ndio utarudi kwa zile vitu za kisuna na waonyeshanga. Mnaona hii video venye itakuwa mrefu na waonyeshanga kutengeneza. Nimewaambia kitu ya kwanza, hata sahi ukitaka kujitest sahi, nenda uchukue miski, pure miski original, nenda uchukue black seed oil, enda uchukue olive oil, tengeneza kitu kama hii. Iko wapi? Tengeneza kitu kama hii. Unaona? Unaona venye hiyo mafuta, hizo vitu venye original, unaona venye hiyo mafuta venye inakaa. Tengeneza kitu yako kama hii. Ukitengeneza kitu yako kama hii, anza kujipaka, anza kujipaka. Kama uko na spiritual husband, utaanza kuona vitu zikifunga. Kama ulifungwa usipate mtoto, unajipaka hapa kwa uterus, hapo kwa tumbo ya mtoto unajipaka. Kama uko na spiritual husband, unajipaka huku kwa laps, huku kwa siero, huku kwa laps. Unaona, usiku ukilala hata kuingililia. Kama unaota vibaya, unajipaka kwa haya. Kama uko na multiple evil eye, zinakuanga hapa na hapa kwa kisogo. Haya, kama umefungwa usipate mume, usiolewe, asadi yako ni ya umefungwa, yani usiolewe, hapa kwa kifua hapa. Wakati wameenda kukufunga ndio usipate bwana, wanadunganga mshale kwa kifua, wanakuzika. Jipake hapa, na ndio unasikianga kifua yako ikuwa mzito. Huku jipake. Yani guys, nachelewa na kazi, na mimi asubuhi kabla sijanena na mtu ndio nafanyanga content yangu ya maana. Maanake hizi vitu ni vitu zimekuja. Sawa? Na nisipoziongea kama saa hii venye nimeongelea hii kitu, nisipoongea saa hizi, nikishatoka nje zinaenda. Ndio maana wakati mwingine nacheleangwa na lazima kusikue na mtu kwa chumba ndio niweze kutoa hiyo kitu iweze. Nina vitu nyingi sana za kuambia, lakini muda na video inakuwa mrefu, mnateta. Full video unaweza ukaipata YouTube, because of course hii video itakuwa mrefu sana juu kuna zile dakika 10 na hii 10, hiyo itakuwa 20 minute kwa watu wa YouTube. Na watu wengi waangaliangi video zangu mpaka mwisho. Na guys, mi sitakangi ukuje uchukue time yangu kwa WhatsApp. Sitakangi ukuje uchukue time juu huwanga sijibu vitu kwa DM. Mnaweza mkaona hapa kwa TikTok naongea sana ukadhania ati kukuja kwa nini kwa WhatsApp ndio tutaongea. Mi siwezi nikaongea nawe kwa WhatsApp. Umeniandikia message inatoshana hivi, unataka nikae chini niongee, na nimeshatoa video kama hii yenye nimekuelezea. Kama kuna kitu haujaelewa, sikiza tu full video utaelewa, na watch video zangu. Hizi vitu tumeziongelea sana. Jipime kama una matatizo ya kiroho. Na kuna watu wengine mwili ina change inakuwa yellow ama inakuwa black. Unaanza kuwa na maspoti za yellow yellow. Juu sisi ni weusi mara nyingi hatuonangi. Hawa watu weupe ndio wanaonanga. Unaona mtu ameamka anakaa ni kama ako na ina kwa mwili. Hiyo ni kijitu kiko kwa mwili yako. Mbarikiwe na tuendelee kuwa pamoja. Ijumaa mbaraka.